Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta ANDYGUNYU. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu sehemu ya 4. Bila shaka popote pale ulipo, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu. Popote pale ulipo, kwa uwepo wako huu na kuonekana kwako huko, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu kwa jinsi ya kuonekana kwako. Kwa kuwa ninapozungumza kuhusu ufalme wa Mungu, moja kwa moja ninazungumza kuhusu uwepo wako katika kuonekana huko kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo hapo popote ulipo. Kwa kuwa ili uitwe ufalme au utawala ni lazima uwepo, na ili uwepo ni lazima uonekane. Ili uitwe utawala au ufalme ni lazima uwepo, na ili uwepo ni lazima uonekane. Na katika ufalme wote au ulimwengu wote kuna ufalme mmoja tu katika jinsi ya kuwepo kwake kwa kuonekana kwa jina lake. Na ufalme huo ni ndio huitwa ufalme wa Mungu, pasipo kujalisha uwepo wa jinsi ya kuonekana kwake. Na ndio maana popote pale ulipo wewe, katika uwepo wa jinsi ya kuonekana kwako, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu. Wewe ndiye uliye utawala wa Mungu. Ndiyo, naongea na wewe popote pale ulipo, pasipo kujalisha unaonekana vipi, uko wapi, uwepo wako uko vipi katika kuonekana kwako. Lakini kwa kuwa umeonekana, kwa kuwa upo hapo na kuonekana hapo, hiyo imetosha wewe kuwa ndiye uliye ufalme wa Mungu. Imetosha kwamba wewe kuwa ndiye uliye ufalme wa Mungu. Kwa kuwa ufalme ni lazima uwepo na wewe upo tayari. Ufalme ili uwepo ni lazima uonekane, na wewe hapo ulipo tayari umeonekana, pasipo kujalisha uko wapi, kwenye familia yako hiyo, kwenye nyumba yako hiyo, kwenye kijiji chako hicho, kwenye taifa lako hilo, kwenye dunia hiyo, kwenye anga hiyo, popote pale kwa jinsi ulipo umejulikana, ikimaanisha umeonekana. Na kwa jinsi ya kuonekana kwako, huo ndio huitwa uzao au ufalme wa jinsi ya uwepo wako. Kwa jinsi hiyo ya kuonekana kwako, huo ndio huitwa ufalme au utawala wa jinsi ya uwepo wako kwa jina lako hilo lilonalo. Na ndio maana ninakwambia katika ulimwengu wote wote ni ufalme wa Mungu.
Uwepo wa ulimwengu wote, uwepo wa ulimwengu wote kwa kila uwepo wa jinsi ya kuonekana kwake, ndio ufalme wa Mungu ulivyo. Kila chochote kwa uwepo wa kuonekana kwake, kwa jina moja uzao wa jinsi ulivyo, ndio ulio ufalme wa Mungu. Na ndio maana kwa kuwa ndio ulio ufalme au utawala wa Mungu, pasipo kujalisha uzao kwa uzao, umepata kukaa pamoja kwa kuwa umefanana au umefaana, pasipo kujalisha huyu ni uzao wa mtu kwa ile kanuni yake, huu ni uzao wa mwanadamu kwa kanuni yake, huu ni uzao wa malaika kwa kanuni zake, huu ni uzao wa wanyama kwa kanuni zake, huu ni uzao wa mtu, huu ni uzao wa mwanamume, huu ni uzao wa mwanamke, huu ni uzao wa familia hii, huu ni uzao wa kabila hili, huu ni uzao wa taifa lile, huu ni uzao wa kitu fulani, huu ni uzao wa neno kwa neno, wa fikra kwa fikra, wa tamaduni kwa tamaduni, wa kila jinsi kwa jina la kuonekana kwake. Ila kwa vyote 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 kuwepo, vimekaa pamoja kwa kuwa vyote ni ufalme wa Mungu. Vyote ni jinsi ya ufalme wa Mungu unavyoonekana, na vipo pamoja kwa jambo moja, kwa kule kufaana kwake, kwamba wewe uliye mtu umefaana na mwanadamu, wewe uliye mwanadamu umefaana na mwanamke, umefaana na mwanamume, wewe uliye malaika umefaana na mtu, wewe uliye kwa kila jinsi ya jina hilo ulilonalo, hapo popote ulipo umefaana na kila jinsi ya uwepo popote pale ulipo, kama vile wewe uliye ongezeko, yani uzao wa kidaktari, kwamba umefaana na kila jinsi ya chochote popote kilipo, yani ufalme wa Mungu. Pia wewe uliye mkulima, wewe uliye mhasibu, wewe uliye mchungaji, wewe uliye mwalimu, wewe uliye mama, wewe uliye baba, wewe popote katika jinsi yoyote ya uwepo wa kuonekana kwako, kwamba umefaana na kila chochote kwa uwepo wake wa jinsi ya kuonekana kwake. Na hiyo ndiyo iliyo sababu kuu ya kuketi pamoja, kwani mmefaana, ni ufalme mmoja wa uwepo, yani ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haijalishi jirani yako ni kabila gani, ni wa taifa gani, ni wa dini gani, ni wa dhehebu gani, ni wa kikundi gani, ni wa taaluma gani, au anaonekana vipi, ila hapo hapo ulipo mpo Pamoja wewe uliye ufalme wa Mungu, kwamba umeketi na ufalme wa Mungu huu unaoutazama kwa kufaana. Muonekano wako, jinsi ya kuonekana kwako ndio jinsi ya uwepo wako. Wewe mtu, ile kanuni ya kuonekana kwako ndio jinsi ya wewe ulivyo. Wewe dhehebu, jinsi ya kuonekana kwako ndio jinsi wewe muonekano wako ulivyo au uwepo wako ulivyo. Wewe mwanamke, jinsi ya kuonekana kwako ndio uwepo wako ulivyo, na kufanya kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo ndio wewe katika uwepo wa kuonekana kwako, ya ndio ufalme wa Mungu ulioketi pamoja na ufalme wa Mungu katika jinsi ya kuonekana kwake na kufaana kuketi pamoja. Huyo unayemtazama ndiye aliye ufalme wa Mungu. Kama vile jinsi wewe ulivyo ufalme wa Mungu, ndivyo huyo unayemtazama ndiye aliye pia ufalme wa Mungu, kwa kuwa mmeketi kwa kufaana. Umeketi kwa kufaana, ikimaanisha maisha yake yeye, uwepo wake yeye ndio ulio uwepo wako wewe. Uwepo wake yeye mwanamke ndio ulio uwepo wako wewe mwanamume. Uwepo wake yeye mwanamume ndio uwepo wako wewe mwanamke, na kukufanya jinsi ulivyo hapo ulipo. Ufalme wa Mungu au ufalme ili uitwe ni lazima uonekane, kwa kuwa hakuna ufalme usiokuwepo, bali ufalme wowote ni lazima uwepo. Na hiyo ndio sifa kuu ya ufalme wa Mungu, na hiyo ndio siri kuu ya ufalme wa Mungu, kwamba ni lazima uwepo, na kama upo ni lazima uonekane. Na kwa jinsi hiyo, ukiwa wewe upo na umeonekana, hebu jitazame kwanza, jikamate. Je, upo? Je, unajitazama? Na kama unajitazama, kama unautazama, kama upo, basi wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu, ikimaanisha utawala wa Mungu. Kama unamtazama yupo mwingine unamtazama, yupo huyo unamuona, yupo huyo anatazamika, basi huyo ndiye aliye ufalme wa Mungu wa kufaana na ufalme wako, ufalme au utawala wako, ikimaanisha wewe hapo ulipo kwa jinsi hiyo ulivyo. Narudia hapa tena kwamba ukiwa umejitazama upo na umejitazama, wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu. Na ukiwa umemtazama huyo mwingine yupo na umemtazama yoyote yule, basi tambua huyo uliyemtazama ni ufalme wa Mungu wa kufaana na wewe uliye ufalme huo wa Mungu, kwa jinsi ya kuonekana kwako, kwa jina la kuitwa kwako, ikiwa na maana upo kwa uwepo wake na yeye yupo kwa wewe kuwepo. Umeitwa ufalme wa Mungu kwa sifa kuu hii hapa, kwamba jinsi ulivyo wewe ni wa pekee Uwepo wako ni wa pekee, tena uliye mmoja. Popote pale hakuna ulio wewe na hakuna mwingine aliye wewe. Kwa neno moja katika mpangilio wake, sifa kuu ya ufalme wa Mungu au wewe hapo popote ulipo uliye ufalme wa Mungu ni upekee uliye mwenyewe, usiye na kingine chochote kilicho wewe. Ni wa pekee, ikimaanisha kwamba ni peke yako katika kila unayemtazama aliyopo. Kila uwepo wa aliyopo unayemtazama wewe ni pekee, kwa kuwa hakuna kati yao wote aliye wewe. Ni mwenyewe, ikimaanisha neno hilo hilo kwamba hakuna yoyote unayemtazama, uwepo wowote unaoutazama aliye wewe, ikimaanisha kwamba wewe kwa jinsi hiyo, kwa kila jinsi ya hatua yako, ya kila jinsi ya uwepo wako, wewe upo mwenyewe, usiye na kingine. Maana yake kwamba ulimwenguni kote hakuna mwingine aliye wewe kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo, na hiyo ndio sifa kuu ya ufalme au utawala wa Mungu. Na ndio maana popote pale ulipo, wewe ndiye ulioitwa ufalme au utawala wa Mungu. Na kwa jinsi hiyo ulivyo, ndivyo ilivyo chochote yoyote unaye mtazama. Kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo, ndivyo ilivyo kwa uwepo wa chochote, kwa jinsi unavyokitazama, kwa jina la kuitwa kwake, kwamba kila chochote ni cha pekee chenyewe kisichokuwa na kingine, na kufanya kufaa kwake kwako, au wewe jinsi gani unafaa au unafanana nacho, unafanana kwa upekee huo huo kwake tu. Uwepo wako unaufaa kwake tu kwa huo upekee wa jinsi ulivyo. Huo ndio uliye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu, ninazungumza kuhusu siri inayokuhusu uwepo wako. Na siri ni hii kwamba wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu, na huyo anayekutazama mbele yako, huyo unayemtazama mbele yako ndiye aliye wa kufaana na uwepo wako kwa kuonekana kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo, ikimaanisha uwepo wako ndio uliye uwepo wake. Uwepo wake unategemea uwepo wako hapo ulipo. Uwepo wake unategemea uwepo wako. Umpatie uwepo wako.
Ndio, ninaongea na wewe hapo ulipo. Hiyo ndio siri kuu, na siri kuu zaidi ni huo upekee ulionao katika uwepo wa kuonekana kwako, pasipo kujalisha wewe ni mweusi, wewe ni mweupe. Upekee wako ndio thamani yako, na thamani yako ukufanya kukaa na kila cha kufaana na wewe, ikimaanisha kwamba ulimwengu wote, kila chochote kuketi pamoja na wewe. Ndio maana nipo hapa mimi Pastor ANDYGUNYU kukupa siri hii ya vema ya uwepo wako, ambayo ndiyo pumzisho lako, uponyaji wako, muujiza wako, furaha yako, ya jinsi ya raha ya uwepo wako popote pale ulipo. Na huu ndio siri ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha siri ya uwepo wa kuonekana kwako. Jinsi ulimwengu unavyouona kwamba huyu ndiye wa kwanza, ni wa kwanza kama jinsi ulivyo wa kwanza wewe. Huyu ndiye aliye wa mwisho, ni wa mwisho kwa jinsi hiyo kama ulivyo wewe wa mwisho. Basi leo hii katika sehemu hii ya 4 tunaishia hapa. Usikose wiki ijayo siku kama hii ya leo kwa mwendelezo zaidi. Na zaidi ya yote, ninakupa pumzisho langu hili. Popote pale ulipo, pokea pumzisho langu hili la furaha ya wewe uliye vema ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha maisha yako, maisha yako ya kiafya, ya kitajiri, ya kifamilia, ya kindoa, ya kibiashara, ya kikazi, ya kiwatoto, ya kiuzao, ya jinsi popote pale ulipo, ninakupa pumzisho hili popote pale ulipo. Pokea pumzisho hili, na raha ya pumzisho hili iwe pamoja na wewe popote pale ulipo.